Scandalous middlemen. Now, Iringo has assured farmers that their woes will soon be over as he lays out strategy to save the ailing grain sector. Now, meanwhile, politicians continue to trade blames over the maize scandal and storage shortage that farmers fear may compromise the quality of the maize and deny their expected returns.
Rafiki yangu Murkomen na Mheshimiwa Joshua Kutuny wakisema kwamba hata hao wameuza mahindi kwa cereal board, kumbe walikuwa wanajitetea. Na sisi tunajua hawa si ati wamepanda mahindi, si hawa wamekuwa wakinunua mahindi hapa Matisi. We know it. They are the ones, hawa sasa ni watetezi ya broker, si ati wanajitetea. Na mimi katika sehemu hii na kama watu ya Trans Nzoia tunataka kuambia hawa kwa mchezo yao ya kujitetea na kuteta mambo ya mahindi, wawachane na mambo ya wakulima.
Watu waende wakae chini, viongozi wakae chini, wasaidie wakulima kwa njia ambayo inafaa. Lakini bure, fahali wawili wakipigana, nani anaumia? Nani ndio nyasi hapa sahi? Wakulima, my friend.
Ningependa kuhakikishia wakulima kote nchini, hasa sehemu zile zinalima mahindi zaidi, North Rift na sehemu zingine, kwamba tutahakikisha kwamba mahindi imechungwa, ukulima wa mahindi umechungwa ili waweze kupata manufaa ambayo yanatarajiwa. Kwa kama juzi serikali ilikuwa imepanga kuwapa fertilizer ambayo ni subsidized na kuwanunulia mahindi kwa bei ambayo inafaa ili waweze kukuza zaidi, lakini mpango huu uliingiliwa. Ningependa kuhakikishia kwamba come next season hakutakuwa na mambo haya. Tumeanza marekebisho na wale ambao wamefanya mambo haya tumechukulia hatua, lakini sana sana tungependa wakulima wauze mazao yao through cooperatives, kwa sababu hiyo haitawezekana kuingiliwa na wale ambao wanadanganya kwamba ni wakulima na si wakulima.